Sasa dakika yoyote tutalishuhudia likizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni rasmi sasa. Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Mageti hayo sasa yanaanza kushuka. Tunashukuru sana, safi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa tukio hili la kihistoria. Kama mnavyoona mageti yanashuka taratibu kabisa. Ndio hilo sasa mnayoyaona kwa ndani hapo. Hayo maji yatazuiliwa rasmi kuanza kuja upande huu na kulijaza bwawa hili. Kama mlivyosikia wakati wa tuzo, tunafunga ili kuruhusu maji yaanze kuja kwenye mkondo wake, na tulifanya hivyo ili tuta kuu liweze kujengwa. Kwa hiyo hilo ni tukio la kihistoria. Watanzania leo tuko kwenye historia, na wote tulioshiriki tumeandika historia ya kushuhudia, lakini pia kuwepo eneo hili, kwa sababu miezi michache ijayo hili eneo halitakuwepo tena. Itakuwa ni historia kama vile tatizo la umeme nchini litakavyokuwa historia.
Mageti yanafunga,
Mageti yanafika chini, mnaona maji yana shida shida sasa ya kuingia.
maji yameanza kuzuiwa sasa.
Makofi yaendelee kutiririka.
Tuende na makofi.
Twende kazi, kazi iendelee.
Yay!
Kama mnavyoona kwenye monitor zetu, maji yameanza kugonga gonga geti pale, na yataanza sasa kubadilisha mwendo wake.
Na hatimaye maji yamekwisha fika katika uvungu wa tuta kuu kama inavyoonekana. Sasa ni countdown ya siku, mwezi mpaka muda ambao tumeupanga au tumeukadiria bwawa hili kujaa maji. Kumbuka kwamba hapa tulipo ni sehemu ambayo itafunikwa moja kwa moja na maji. Austin.
Tumefika kima cha maji cha mita 77 juu ya usawa wa bahari kuanzia tulipoanza asubuhi. Tulianza asubuhi tukiwa mita 74. Kwa hiyo tayari zimeshaongezeka juu ya usawa wa bahari mita 77. Upstream water level is now at 77.27 above mean sea level. Dakika chache tu Mheshimiwa Rais alipofunga geti, maji yameongezeka kwa kiasi hicho. Na kwa kweli mvua hizi ambazo zimeendelea kutubariki ni ishara kwamba hata Mwenyezi Mungu amebariki zoezi hili, ndio maana maji yanaanza kujaa na yeye ametubariki na mvua yake. Ni kweli jambo la kujivunia, tumefikia lengo tulilolitegemea kwa siku ya leo, kuongezeka kwa maji toka 74 mpaka sasa 77.27 juu ya usawa wa bahari.